Tango nyonso Yesu alongi Satana. Pigia Yesu tena shangwe na vigelegele. Biso toyelelo koyembela Yawe Mokonzi na biso, biso toyelelo. Lola, biso toyelelo toyebana na Nzambe. Wanasema toye awa kotombola Jésus ye Mokonzi na lola, biso toyelelo. Tunaimba sote pamoja, Kembo na Yawe. On y va ensemble. Kembo na Yawe, Kembo na Yawe, ye mokokisi na bilaka. Ei, kembo na Nzambe, kembo na Yawe, oh, ye mokokisi na bilaka. Kembo, yeke Nzambe na nguya Yesu. Kembo na Yawe, hey, yeah. Hey, kembo na Yawe, kembo na Yawe, ye mokokisi na bilaka. Kembo, yende Nzambe na nguya. Eh.
Milele yote. Badala yake hatuna mwingine. Tunaja kumwabudu Mungu mchana leo, tunaja kumwabudu Mungu, tunaja kumsujudu Mungu wetu. Watumsababisha tufike tena kama hii. Wanastahili kuinuliwa. Walituokoa na foka, walituepusha na mafoka. Ndio tunatafuta abudu kama hii. Tunaja kumwabudu Bwana. Pandisha sauti ya kuabudu Yesu. Pandisha sauti ya Bwana. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Haleluya. Mungu wetu mwenye nguvu, abudu pamoja nasi. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote, Bwana wangu wewe. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nguvu zako zashangaza dunia, uliumba mbingu pasipo nguzo. Wewe ni Baba yangu. Mungu wetu mwenye nguvu Baba. Haleluya. Abudu pamoja nasi. Mungu wetu mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu Baba. Haleluya. Yesu, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, yanifariji moyo yangu kwako. Ni kwa neema yako, neema yako Baba, Baba yangu, Baba, fariji moyo. Ima tena neema yako Bwana, neema yako Yesu wangu, Yesu Baba, fariji moyo. Haleluya. Oh Baba, utukuzwe. Baba, uinuliwe Ebeneza. Baba, Baba yangu. Oh, sitasahau uliponitoa, umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu, Baba wewe, Baba yangu wewe, oh, kwa neema yako tunafika leo katika santenele hii Baba, tumeona mkono wako Baba, Baba Baba utukuzwe Baba. Baba, kwa neema yako tunafika leo katika santenele hii Baba, tumeona nguvu zako Yesu Baba, Baba utukuzwe Baba, uinuliwe. Pandisha sauti yako, abudu Yesu, abudu Yesu, abudu Yesu. Anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa milele. Baba uishi milele. Tunakutukuza Baba, tunakutukuza Yesu, tunakuinua Yesu, uishi milele. Sema tuko hapa ni kwa neema yako. Tunashukuru kwa siku ya leo, tunashukuru kwa siku ya leo Baba, tunaja kukuinua. Haleluya. Wastahili.
Reverend Miruho Ngombera, représentant légal honoraire, shukuru Mungu na kuweka mhubiri na mkutano na neno la Mungu katika mikono ya Mungu. Karibu Reverend Miruho Ngombera.
Mungu Baba yetu, maître de l'histoire et de l'univers, unatupa neema katika CEPAC kusherekea tena leo hii miaka 100. Baba, asante.
Wewe ndio ulifanya kuotesha mbegu ya Mission Libre Suédoise kwa Kongo nchi yetu. Hii mbegu ya Mission Libre Suédoise iko hapa na wengi wetu kuja kusherehekea mambo makuu yako na ishara ulizozitenda. Baba Mungu, asante kwa hayo yote umetenda katika shirika letu la Huitième CEPAC. Tuko hapa kundi kubwa sana, sote ni wewe umetualika na umetukubali tufike hapa. Tumeishaimba, tunaendelea kuomba na kutukuza jina lako. Sasa ni saa nzuri ya kusikia neno lako. Mtumishi wako wa leo, devant toi l'Éternel et devant cette foule réunie à ce lieu, umupe maneno ya unabii ambayo atasema kwa huu mkutano ulio hapa. Tubarikiwe nawe, tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu na matumaini makubwa ya kuendelesha kazi yako. Deuxième centenaire imeanza na huko tena kwa safari hiyo, ubariki watu wako. Utupe sasa message ya centenaire katika jina la Yesu. Tunainua huu mtumishi na mioyo yetu iko tayari kusikia maneno yako. Katika jina la Yesu naomba, amen.
Mwalimu wetu na mhubiri wetu ambaye alianza mkutano pamoja nasi ametoka Tanzania, naye si mwingine ni Dr. Daniel Moses Kulola. Tushangilie kwa vigelegele nikimwachia nafasi. Vigelegele vya shangwe. Asante, karibu.
Tunaweza tukainua mikono yetu kumtukuza Bwana. Inua mikono yako juu. Kila mmoja anayenisikia kwa utukufu wa jina la Yesu anaweza akainua mikono yako. Hebu sema maneno, asante Yesu. Popote ulipo unaweza ukasema kwa sauti kabisa, asante Yesu. Bado sijakusikia wewe mwanamke, sema asante Yesu. Hebu ongeza tena, asante Yesu. Ngeukie mwenzako wa kushoto kwanza, kushoto yako. Ngeukie, mwambie mwenzako kaa vizuri, nitakupasua masikio. Mwambie hivyo. Mweleze na wapili yake, mwambie kaa vizuri, nitakupasua masikio. Sasa tunaenda leo, kwa sababu ni mwagano, tunaenda kuagana leo. Tukimaliza mahubiri haya tutacheza sana. Asiona kama Wakongo wanacheza. Leo ndio nimeona kwamba kweli ninyi ni Wakongo, mnajua kucheza kweli kweli. Hebu jipongeze kwa sababu mnajua kucheza kweli kweli. Kama isingekuwa majani haya, yaani leo tungesakata mziki wa Yesu kweli kweli, lakini nafikiri tutasakata baadaye. Sasa leo ni siku ya kumaliza, tutainua mikono yetu juu. Umeshamwambia mwenzako kaa vizuri, nitakupasua masikio. Hebu sasa, hebu tusimame kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Tusimame wote, wherever you are, please just stand up. Simama, simama, simama. Kama huna miguu, basi wasaidizi wako wakubebe, mradi uonekane umesimama. Hebu nyua mikono yako juu, na kamera zichukue, na kamera zichukue, kamera zichukue. Hebu weka mikono yako, nenda kushoto, kulia, twende kushoto, kulia, kushoto. Fanya kama unavyoniona mimi nafanya hapa. Hebu fanya kushoto, kulia, huku naanza mololo, kushoto, kulia, mololo, mololo, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Leo tunamaliza kushoto, kulia, ongeza mololo, kushoto, kulia, piga kelele, piga kelele. Nikisema Yesu juu, wewe unasema juu, juu, juu sana. Naanza kusema Yesu juu. Sasa.
Sasa ngojeni nichukue, leta hapa drumstick. Nataka kuchapa watu viboko kwa sababu hawajui kumsifu Yesu wao. Nitatembea huko nitacharaza watu viboko kwa sababu watu hawajui. Miaka 100 sio kitu kidogo eti. Lazima tuwe crazy kwa Mungu. Lazima tuchangamke. Lazima tuone kwamba siku ya leo ni siku ya Bwana. Yesu juu! Yesu juu! Nikisema shetani unasema chini, chini, chini kabisa, alafu unakanyaga, unakanyaga. Maana tunataka asitokee tena. Tunataka tuyavunje mapembe yake. Tunataka tukate mkia wake. Tunataka tuharibu kazi za shetani. Hebu tuanze juu. Yesu juu! Yesu juu! Nyie vijana bado ni vijana mnachezea. Nishuke hapa. Nianzie kwako. Maana wewe unastahili kuchapwa. Geuka nikuchape. Kwa sababu usemi juu juu juu. Unaogopa? Unasema juu mpaka unakuwa crazy kidogo. Unakuwa crazy kidogo. Unajua tukitoka kwenye viwanja vya nje kama hivi, lazima watu wajue sisi ni wakina nani. Lazima wajue sisi ni wawakilishi wa Yesu duniani. Lazima wajue kwamba tunayemtetea ana nguvu zote. Sema amen. Sasa nimetaka kumchapa huyu kijana, ameniomba msamaha. Sasa tuinue mikono yetu juu sasa wote, nikiwa nasema mapepo, majini, wachawi watasikia. Hebu sema Yesu juu! Yesu juu! Shetani chini! Chini sana, kanyaga! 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 Kanyaga mapepo! Kanyaga shetani! Kanyaga uchawi! Kanyaga dhambi! Yesu juu! Namalizia, Yesu juu! Yesu juu! Tumalizia sasa. Tukimaliza tukisema Yesu juu, unasema juu, juu, juu sana. Mnamalizia mnapiga mololo, mnapiga makofi, ikiwezekana mnacheza cheza kidogo namna hii, mradi raha kwa Yesu. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe. Leo ni siku ya kujipa raha ndani ya Yesu Kristo. Sasa tunamalizia Yesu juu. Wewe ulikuwa wapi? Tena tena, Yesu juu. Alafu namalizia mololo. Kama unampenda Yesu sema amen. Kama unampenda Yesu sema amen. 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 Kama unampenda Yesu tikisa kidogo. Kama unampenda Yesu mololo mololo. Kama unampenda Yesu piga miluzi. Kama unampenda Yesu tikisa kidogo. Yesu, Yesu. Asiyecheza huyo ndiye mchawi wa mkutano huu, lakini amekwisha kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Sote kidogo hizi. Sasa ninaomba nishiriki pamoja nanyi katika neno la mchana ya leo. You may be seated. Yesu kaka. Leo mtacheza sana. Na Mungu asaidie generator. Nimemwomba Mungu generator, tumeambiwa tumeleta generator zingine hapa. Hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Na Mungu aizuie mvua isitokeze. Na wewe usijisikie joto wala jua kali. Na kwenda kutenda kwako kwa muda si mrefu. Alafu tutaita praise and worship hapa. Tutacheza na tutacheza uwanja mzima. Yaani wewe usipocheza Mungu atakata miguu yako. Mbona wacheza mpira wanachezaga hapa majani hayang'oki? Sisi tutacheza kwa ajili ya Bwana. Sasa ninaomba nisome neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka. Luka mtakatifu ile sura ya 21 na ule mstari wa 34. Namshukuru sana. Mimi sijui Kifaransa, Sana sana mimi najua bonjour bonjour, comment ça va, ça va bien, kitu kama hicho. Bonsoir, sijui bonsoir nini au merci beaucoup. Maneno merci beaucoup ni Kifaransa, Kilangala sijui. Lakini kukitaja nafasi ya kiongozi wetu kwa kweli sijui Kifaransa mnavyoitamka, sijui representer, sijui nini nini, sijui ulimi unaweza ukakatika. Lakini nachukua nafasi hii kumshukuru sana. Mimi niseme askofu mkuu, sawa, Archbishop Mateso na timu yake yote. Walikuwa na uwezo wa kumwambia mchungaji Bayene hapana, asije huyo Mswahili kutoka Tanzania, lakini akaruhusu nimefika mahali hapa. Lakini namshukuru sana mchungaji Banyene. Banyene kama mwenyeji wangu wa siku zote hapa, umekuwa mtu mwema sana. Si useme amen na wewe na kusifu mbele za watu wala uonekani. Asante, umekuwa baraka, ulikubali. Lakini ngoja niseme hivi, mimi kuhubiri makanisa ya CEPAC ni kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyeniingiza hapa Kongo, naye si mwingine, alikuwa ni mchungaji Lameck Nkuba. Yeye ndiye aliyenileta hapa for the first time. Lakini kutokea kwa mchungaji Lameck akaniunganisha kwa mtu wa maana sana huyu. Huyu ndiye amekuwa mwenyeji wangu siku zote. Leo nyote mmekuwa wenyeji, mimi nimekuwa mgeni kwenu na nyote mmenipokea. Ni lazima nirudishe shukurani tele kwenu ninyi nyote. Hebu tuinue mikono yetu tumwelekezee askofu mkuu Bishop Mateso, kama ikiwezekana kamera zimchukue pale na tumwelekezee mikono pale, tutamke maneno ubarikiwe kwa sauti ya juu sana. 1, 2, 3, ubarikiwe. Mara nyingine tena. Nafikiri mchungaji Mateso amepokea baraka hizo. Napenda tena nimsimamishe mchungaji huyu hapa Banyene, asimame hapa, tuelekeze mikono hapa, tuelekeze. Najua wapo wengi wameshiriki, lakini hawa watu na wahesabu kwa sababu nawafahamu, ni vizuri niyatamke mbele za Mungu ili Mungu awabariki. Na wenyewe hebu geuza mikono kwake, geuza mikono. Usipogeuza kwake mkono utapoza. Ni afadhali unyoshe mkono. Mwelekezee, mwambie ubarikiwe. Sema tena ubarikiwe. Asante, unaweza kukaa. Na nyote sasa jiambieni nabarikiwa kwa jina la Yesu. Sasa neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, mstari wa 34 linasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawaijia ghafla kama mtego unasavyo. Anasema kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowaijilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Biblia inasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mungu mwana wa Adamu. Nimekuja na watoto wangu wako pale, lakini pia nimekuja na mke wangu. Mke wangu ni vizuri mmuone. Nimeoa jamani, nina wajukuu, nina watoto. Mke wangu mrembo, hata usipopiga makofi ni mke wangu sasa. Najua usiyepiga makofi umejaa wivu, na Mungu amenibariki. Nilioa mwaka 1989. Nini inaitwa? 1989 ndio nilioa huyu.
Haleluya! Mungu awabariki sana.
Haya, tumejifunza watu huku mnasema tu maneno mawili mnakaa.
Tungekuwa Tanzania unaanza kusema maneno mengi. Namshukuru Mungu, nilipokuwa nikiondoka nyumbani nimeacha kuku zote ziko salama, bata zote ziko salama. Nilipopita kwa jirani, nilipomwangalia macho yake alionyesha kwamba ni mzima. Yaani hayo mambo yote ni ya Kitanzania, lakini nyie mnaonekana mnaendelea vizuri sana. Sasa anasema jiangalieni. Nimemwomba Mungu, nimemtafakari sana Mungu, nikitamani na nikisema ndani ya moyo wangu niseme kitu gani mbele za watu wa Mungu, na nikiamini kabisa kwamba sote tumekuwa tukisherehekea miaka 100 ya kanisa letu la Sepaki, na hiyo iko wazi kabisa, lakini nikawaza ni vema nitamke maneno haya ili niwakumbushe, maana nia ya kanisa yote ni kuwafanya watu mwisho wake waingie mbinguni, na kazi zote tunazozifanya duniani ziwe na thamani mbele za Mungu. Ndiyo maana wale wavunao kwa kilio, kwa machozi, watavuna kwa kelele za furaha. Malipo yanakuja baadaye, na yale malipo sio ya kibinadamu. Ukisubiri watu wakubariki, utasubiri sana. Hakuna atakaye kubariki kwa ukweli. Baraka nzuri zinatoka kwa Mungu aliye hai, na huko tutakaa na Yesu milele na milele. Anasema milele na milele. Anayesema me, bahati mbaya sina hela mimi hapa, ningekuwa nao ningekupatia hata dolari moja. Nasema milele na milele. Nasema hivi, milele na milele. Pokea baraka za Bwana hizo. Nikiwa nasema pokea, unanyosha mikono unadaka. Pokea baraka za Yesu hizo. Yesu akatamka neno moja. Nisamee kwa sababu mimi napenda kutamka Yesu, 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 Yesu. Wengi wahubiri walishamwondoa Yesu akamweka pembeni, wanajiweka wao. Mimi ni apostle, mimi prophet, mimi naponya, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, lakini mimi namtanguliza Yesu Kristo. Yesu ndiye awe msingi wa maisha yetu. Siku zilipokaribia, Yesu akatamka neno moja, yapasa, yapasa niondoke, yapasa niondoke. Na Yesu Kristo, mbona unashika sauti inaharibika rafiki yangu? What is the problem? Ukigeuza geuza ndio ijulikane kwamba ni fundi mitambo mzuri sana. Una set then you go to sit there. Sawa? Yes. Sasa Yesu Kristo akasimama. Niangalie, nataka nianze polepole kidogo kwa sababu haya ni mambo ya muhimu sana. Yesu akafika mahali akavulishwa nguo. Mimi nimesema hapa, msije mkaelemewa. Kiongozi mmoja ametamka pale maneno, amesema katika nchi hii watu wana shida, na kweli watu wamejawa na shida. Mwenye majibu ya mambo yako sio Dr. Kulola. Mwenye majibu ya mahitaji yako ni huyu ninayemhubiri leo. Hakikisha unapoondoka mahali hapa, unaondoka na msaidizi wako Yesu Kristo. Yesu alijua kabisa kwamba akiondoka kanisa litasambaa. Ndiyo maana akawaambia kwanza wakae mahali ili wapewe uweza wa kuingia na kufanya kazi. Mwaka huu unaoanza, mwaka 101 kuendelea mbele. Najua anniversary ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 21. Tunaanza upya. Tunaanza na nguvu kama Elia alivyoambiwa.
Lakini Yesu Kristo akafika mahali, nataka kusema panaitwa mbele ya Pilato. Ninaposema maneno haya, maana yake nimeshafika pale. Yesu akasimama, wakamvua nguo zake, akadhalilishwa kama Isaya 53, akavalishwa kinguo kidogo hapa. Wataalamu wanasema Yesu Kristo alifungwa mikono kwa juu, mikono yake ikawa hivi. Aliponyanyua mikono yake namna hii, mwili wake usiokuwa na afya, maana kula ya Yesu ilikuwa ni shida. Wengine wanasema alikuwa anatembea kwa kupepesuka, lakini neno linapomtoka kinywani mwake lina nguvu, lina uwezo wa kupindua hata majini yakaanguka chini. Ninaambiwa hapa leo wachawi walikamatwa. Natangaza kwa jina la Yesu, wachawi lazima waanguke mbele za Yesu Kristo aliye hai. Nasema Tanzania wachawi wanaingiaga hivi, alafu anafanya piu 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 piu. Tunayo fimbo Yesu Kristo, akiingia sisi tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Asiyesema amen mwoga kwa wachawi, sema amen. Yesu Kristo akakosa afya ya mwili, lakini watu walipomfuata, wenye vibiongo aliwashika migongo yao, migongo iliyopinda ikanyooka. Waliokuwa wakitembea namna hii, niangalie, Yesu akawashika miguu, wakatembea namna hii. Watu wasiozaa Bwana aliwaponya. Viziwi Yesu akawafungua. Vipofu Yesu akatema mate akapasua, mengine akasema, watu wakaona. Watu wakaanza wengi kumfuata. Hasira za watu zikainuka juu ya Yesu, wakatafuta kummaliza Yesu. Siku moja katika bustani ya Getsemane, Yesu akiwa amekaa, mwili wake una machungu, akapiga magoti kwenye jiwe moja hivi. Bahati nzuri lile jiwe alilopiga magoti Yesu, Mungu amenisaidia, nimefika mahali pale, ni jiwe kubwa kama hii spika kidogo, jeupe, na mimi nikapiga magoti pale. Yesu akalia kwa machozi mpaka mishipa ikapasuka, damu zikaanza kutoka, kwa sababu ya watu wanaosumbuka. Kuna watu wanasumbuka kwenye kazi, kuna watu wanasumbuka na kansa, kuna watu wanasumbuka na ndoa, kuna watu wanasumbuka na maisha in general. Nilikuwa nahubiri Nairobi, mwanamke mmoja akaja na mume wake, ameshikilia namna hii tumbo lake, amefanya hivi, wakakaa, mtu na mke wake akakaa, wakaniambia, mtumishi wa Mungu, nimesumbuka, mke wangu alivimba kwenye kitovu hapa. Alipovimba kwenye kitovu tukapatoboa, ukatoka usaha kidogo. Ulipotoka usaha, basi kidonda kile kikafunga. Baada ya muda, haya niliyosema ni masumbufu. Masumbufu yanaweza kukufanya usiende kanisani. Masumbufu yatakufanya uachane na ndoa yako. Masumbufu utasema I'm so busy, I've no time kwenda kanisani. Masumbufu ya maisha, unamkuta masumbufu yanamfanya mtu anapata mimba ili aolewe. Hayo yote ni masumbufu. Sasa huyu mwanamke, mwanaume ananiambia baadaye hapa kwenye tumbo pakafumuka, fu, shimo linaendelea kuchimbika, usaha unamwagika. Yule mwanaume akaniambia, sasa hivi tukilala na mke wangu inabidi pale kitandani tuweke plastiki isiharibu godoro, kwa sababu usaha unamwagika usiku na mchana. Na mwanaume akamwambia mke wangu fungua. Nikamwambia usijaribu, usionyeshe. Yule mwanaume akasema huyu ni mke wangu, angalia tu. Mwanamke yule akafungua. Nilishika kichwa nikasema, Mungu, kuna Kuna watu wana shida. We ukila chakula ujue jirani yako hana chakula. Kuna mwingine anapata mimba, anasema mimba imeingia kwa bahati mbaya, anaenda anaitoa. Kuna mwingine anatafuta mimba kwa udi na uvumba. Ndivyo maisha yalivyo. Yule mwanamke alipofunguliwa namna hii, nilishangaa, kumbe hapa chini ya kitovu ameweka kopo la Blue Band la mafuta yale ya Kenya, Tamboy, si Tamboy, kitu kama hicho, Cowboy. Amefunga na kamba, usaha unamwagika juu ya ndani ya lile kopo, na lile kopo limejaa usaha. Yule mwanaume akaniambia nionyeshe choo kiko wapi, nikamwage usaha. Mwanamke nikamwambia nenda kwenye kile choo, akaenda akafungua akamwaga ule usaha. Masumbufu ya maisha haya kwenye kazi hii ya Mungu, nimeona watu wanatembea namna hii, nimeona watu wanajaribu kupapasa, nimeona watu wanavyojitahidi kutengeneza mambo yao, lakini mwisho wanafikia pabaya. Ndiyo maana nimemwomba Mungu wa majeshi akusaidie katika neno hili, katika neno hili, katika neno hili. Yesu Kristo alipokuwa ameweka mikono juu, amefungwa kamba, mjeredi ukaletwa. Mjeredi mimi nimekwisha kuona. Mjeredi unakuwa na maeneo matatu yako hivi, alafu kwa mbele hapa kuna zingine kamba tatu, alafu kwenye ile mwisho pale wamefunga wembe, na ule wembe wameuwekea sumu, na chini ya ule wembe wameweka mfupa, alafu yale matao matatu manne, fimbo inaponyanyuliwa hivi kama kamba shwa, inanyanyuka mambo manne namna hii, na kila eneo lina sehemu tatu, nyembe zile 12. Yesu akiwa amenyanyua mikono yake namna hii, ikarushwa ile faa mjeredi ukamzunguka Yesu, alafu ile mifupa ikapiga ngozi, alafu ile nyembe ikazama ndani ya mwili, wanavuta shwa, Yesu akazunguka namna hii, nyembe zikachana mwili wake. Inasemekana Yesu alipigwa mara 39, majeraha 468. Hakuna mwanadamu aliyeumizwa kama yeye. Mahali ambapo Yesu alisimama, nami nikafika pale nikasimama, nikasema, Mungu nifanye kuwa mtumwa wako. Ndipo Yesu Kristo akabebeshwa msalaba, msalaba unaofikia kilo 57. Yesu akawa ameubeba ule mti mmoja, anatembea katika njia inayoitwa Dolorosa. Dolorosa ni mahali ambapo mimi mwenyewe nilitembea Israel. Yesu akawa anatembea namna hii, anapepesuka na mti ni kubwa, mtu dhaifu, mtu asiye na chakula cha kutosha, mtu ambaye ameyatoa maisha yake kwa watu wa Mungu. Yesu aliyatoa maisha hata kuwa pamoja na kwamba hakujui. Tazama pendo la namna gani ambapo Yesu aliwapenda watu wa Kongo hata kabla wakiwa bado dhambini. Yesu akafika pale msalabani. Nasema kifupi, kwanza kabla ya kufika msalabani, Yesu akaanguka, ule msalaba gingili ukamwangukia. Kunyanyuka pale ilikuwa sio rahisi. Watu akaja akaubeba ule msalaba. Yesu akainuka huku anahema, mwili umejaa damu, amepigwa usiku kucha, maji yametoka. Jamaa likamfuata Yesu akiwa bado Yesu anahema, likampiga ngumi, likamshika nywele, likamtikisa. Yesu hana la kusema, huku wanawake wameshikilia kanga zao, wamekunja hapa, wanalia. Wengine wanawake wameshika maziwa yao wanayakamua, wanalia. Yesu akawageukia akawaambia, msinililie mimi, jililie wewe na mume wako.
Jililie wewe na watoto wako, jililie wewe na afya yako, maana siku zote umesumbuka. Huu ni wakati wa kujililia mwenyewe. Yesu alipokuwa akiendelea akashika mahali, nguvu zikaisha, akaanguka ukutani, puu! Akashika pale ukutani. Aliposhika pale ukutani, leo eneo ambalo Yesu alishika ni shimo refu, nami kulola. Nilifika pale nikaingiza mkono wangu, nikafika pale nikaweka, nikasema mkono huu utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu unisaidie. Yesu Kristo akapanda mpaka akafika Golgotha, msalaba ukaunganishwa, akalala chali. Yesu alipolala chali, akaja mtu mmoja. Wataalamu wanasema Yesu hakupigwa msumari na mtu wa kawaida. Aliyempiga msumari ni mtaalamu wa mifupa. Yesu alipolala na maingi, tumbo limeingia ndani, na yote haya ni kwa sababu yako. Leo tukikwambia habari za wokovu, unatuona kama hatufai, unatuona kama tumepoteza muda, unatuona ni kama washamba fulani. Mimi nikueleze hivi, wewe ukikataa kuokoka, jirani yako ana nafasi ya kuokoka. Wewe ukidharau watu waliokoka, wapo watu wanawatukuza watu waliokoka. Natangaza kwa jina la Yesu, kama itakupendeza, hebu sema kwa sauti amen, huku natikisa mkono wako. Huyu Yesu Kristo akiwa na hema, anaangalia pembeni, hakuna mtu aliye karibu naye, wote aliyewasaidia hakuna hata mmoja aliyekuwa karibu, isipokuwa mtu anamwangalia kwa mbali. Ndivyo alivyo. Wapo Wakristo wa kila siku kanisani, alafu wapo Wakristo wa sikukuu za Christmas, wapo Wakristo wa Pasaka, na wapo Wakristo wa kusherehekea miaka 100 ya kanisa. Ndiyo maana leo nakuona, kwa sababu na miezi mitatu hata kanisani hujaenda, unamchungulia Yesu kwa mbali, unamuona na watu wakikwambia na wewe unasali CEPAC, hapana, huwa anaenda tu, unajua pale kuna mchungaji Banyene, nampenda tu. Unamwangalia Yesu kwa mbali. Wapo wengi kama wewe unanisikiliza, na wengine sio hawa mliopo hapa, maana hapa tuko live, hapo anachukua live, watu wengi wanaangalia kwenye mitandao yetu kule Tanzania. Watu wengi wana, na sio Tanzania tu, duniani kote, maana Mungu amenibariki mimi kwenye watu wanaonifollow wanafika 10,000 na zaidi, lakini marafiki elfu ngapi? Maelfu duniani. Nimezunguka nchi nyingi duniani, lakini nilisema mimi nitarudi Tanzania niwahudumie watu hawa. Ningekuwa na uwezo wa kukaa huko huko, lakini sema hapana. Kwa hiyo ninapohubiri injili sasa hivi, nahubiri watu wengi, sio hawa peke yake. Sasa Yesu Kristo akiwa amelala, akaja mtu wa msumari. Msumari uliomchoma Yesu ulikuwa ni mrefu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni nondo, iron bar iliyochongwa yenye matundu matundu namna hii. Yesu Kristo hakupigwa hapa. Yesu Kristo alipigwa hapa. Kwa nini hakupigwa hapa? Alipigwa hapa ili ile misumari isichane. Hapa kuna mifupa isichane nyama, akaanguka chini. Akaja mtu mmoja na nyundo kubwa, akainyanyua ile nyundo, akampiga tu. Yesu akainuka akalia, Baba, nisaidie. Msumari ukapigwa, damu zikaruka juu, zikamwangukia usoni yule aliyepiga ile msumari. Inasemekana kwa habari za mila na desturi ya Kiyahudi, yule aliyepiga msumari kwa mara ya kwanza, damu ilipomdondokea, macho yakafunguka, yakatambua huyu hana kosa, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Ningekuwa Tanzania watu wangesema amen. Kongo tafuta fimbo. Akatambua huyu hana kosa, akaichukua ile nyundo akaitupa, askari akaondoka. Ninaomba macho yako yafunguliwe. Nasema macho yako yafunguliwe. Nasema uwanja wote, macho yako yakifunguliwa utauona utukufu wa Bwana. Amen. Akaja mtu mwingine.
Ndiye aliyepiga msumari mpaka akaumaliza. Huyu aliyeacha ndiye aliyesema hakika wewe pale msalabani. Huyu alipoona mapazia yanapasuka, huyu ndiye alikuwa mwana wa Mungu, askari aliyesema. Nina muda mdogo wa kuzungumzia habari za Yesu. Nampenda Yesu, ndio maana namtamka, namuingiza ndani yako, namuingiza ndani yako. Nasema hivi, namuingiza, maana chanzo cha imani huwa ni kusikia. Sasa unaposikia, naingiza neno, na neno ndiye Yesu Kristo. Usiposema amen, wachawi watakupiga kibao sasa hivi. Ndiyo maana ya kuhubiri neno tu. Yesu Kristo akapigwa mkono huu, Yesu akapigwa tena mkono miguu huku. Saa 5 ya hapa Kongo mchana, Yesu akasimamishwa juu. Maana yake saa 6 ya Tanzania. Saa za Tanzania na za Israel ziko sawa. Kwa hiyo akanyanyuliwa juu Yesu. Miguu imekaa namna hii, mikono imeshikwa, mateso ya hali ya juu. Nchi ya Hispania kila wakati wa Pasaka huwa wanawasurubisha watu kwa dakika moja, sio kwa misumari, wanawafunga kamba, lakini akishushwa pale anakimbizwa hospitali. Sasa Yesu alikaa msalabani almost masaa 3. Balance ya mwili wake ilikuwa ni misumari. Yote ni kwa sababu ya watu wanaosumbuka. Wewe unayesumbuka, usiende kwa waganga. Waganga ni waongo. Wengine wanasumbuka kwa sababu umetamkiwa maneno. Shetani amekuwa akitumia generator hii ili kuzuia watu wasiokoke, ili watu wasiombewe. Jana nilitaka kusema neno moja. Mtu akikutamkia neno baya, maana yake amejenga madhabahu mbaya juu yako. Ni lazima hiyo madhabahu tuibomoe kwa jina la Yesu Kristo. Kama mtu amekutamkia maneno mabaya kwamba hatafanikiwa, hayo maneno kwa damu ya msalaba tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen, haleluya. Tunayafuta, sema ninayafuta maneno mabaya yaliyotamkwa, watoto wako hawataolewa, nafuta kwa jina la Yesu. Lazima useme amen. Watu wamesema hutafanikiwa, nafuta kwa jina la Yesu. Watu wamesema hutapata kazi, nafuta kwa jina la Yesu. Watu wamesema kanisa la CEPAC halitaendelea, nafuta kwa jina la Yesu. Watu wamesema hutamaliza mwezi wa pili, utagongwa na gari na kufa, tunafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Na tunabomoa madhabahu zote za shetani. Kama unapenda niendelee, sema amen. Ndiyo maana Mungu alijenga madhabahu pale Golgotha, akamweka Yesu kama sadaka, akamchinja Yesu madhabahuni. Damu yake ndiyo inayotufanya tuwe na jeuri hapa Kongo. Ndiyo maana mimi natembea Banyene, nikimchukua yeye ni moga. Mimi natembea namna hii, nikiwa natembea kwa ujasiri, maana yake mchawi haniwezi. Majini lazima yatabounce kwa jina la Yesu. Wakipigapiga, hata ukichukua jina langu Daniel Moses Kulola ukipeleka kwa walozi, nyota zake zinaharibika. Huwezi kumroga mtu aliyeokoka, huwezi kumsemea mabaya mtu aliyeokoka. Wanaonyamaza watarogwa na shetani kwa sababu wanamwogopa. Haturogeki wala hatufuriki, maana Yesu Kristo ndiye ametufunika. Ili utupate sisi, ni lazima mguse Yesu, na Yesu arogeki. Sema amen. Yesu Kristo amefanya mambo makubwa. Ndio maana chini pale anasema, ama mwadhani siwezi kuagiza majeshi 12. Alikuwa na uwezo wa kuagiza majeshi ya mlinde, lakini akaruhusu damu yake imwagike. Na damu ya Yesu ni unganiko la Mungu na mwanadamu. Ndiyo maana ya neno Yesu. Kristo sio jina la Yesu. Kristo ni mandate, ni majukumu ya Yesu, lakini jina anaitwa Yesu. Maana yake ni mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake ni mtoto ya Mungu.
Maana yake ukimkata Yesu ndani ya mwili wake, kuna damu ya baba yake Mungu aliye hai, na hiyo damu ndiyo inayotusafisha wote, ndiyo inayotufanya tuwe majasiri, ndiyo inayofanya watu wanapiga mololo, ndio inayofanya watu wanachangamka. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, ifunike biashara zako, ifunike ndoa zako, ifunike hata watoto wako. Sema, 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 sema amen. Sikiliza nimalize kipande hiki. Yesu Kristo alipofika saa 9, kwanza Yesu alipofika saa 9 tu ndiyo akatangaza imekwisha, nguvu inayokutesa imekwisha. Nasema imekwisha. Nasema imekwisha. Umaskini, nguvu ya umaskini imekwisha. Walioko peke yao watasema amene. Nguvu ya ushirikina imeshindwa. Nasema nguvu ya wachawi imeshindwa. Piga kelele! Yesu, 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 piga kelele! Yesu, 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 piga kelele! Imekwisha. Ndio maana unaniona mimi Sukuma, Yesu yumo ndani yangu. Imekwisha. Nasema imekwisha. Nami naeleza haya mambo nikiwa na maana. Yesu akaingizwa kaburini, na mimi nilipofika kaburi la Yesu nikatelemka ngazi kan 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 kan, nikafika mpaka ni kama vile natelemka hapa, nikakuta Yesu hapa ndipo alipolazwa, wameweka vyuma. Nikapiga magoti pale, alafu nikapenyeza mkono wangu kwenye kapilo fulani ambapo kichwa cha Yesu kiliwekwa pale, nikaweka pale. Nilipokuwa nikizunguka ndani ya kaburi la Yesu, nikakuta kuna karatasi zimebandikwa, karatasi nyingi. Roho Mtakatifu akaniambia, hebu chukua hiyo karatasi. Nilipoichukua ile karatasi nikaifungua, ilikuwa imeandikwa Kiingereza, inasema hivi: jinsi Mungu ulivyomfufua mtoto wako Yesu na akatoka hapa, naomba fufua ndoa yangu. Akaweka full stop pale, fufua. Inawezekana masumbufu ya maisha yako ni ndoa yako. Fufua ndoa yako, fufua. Nikakakunja kale kakaratasi, alafu nikakarudisha pale, nikatoka nje ya kaburi, nikatamani tena nirudi, nikatamani tena nirudi. Nikiliangalia ile kaburi ni tofauti na makaburi ya Goma hapa. Makaburi ya Goma ukipita unarukiwa na mapepo. Makaburi ya Goma ukipita pale unaanza na kukimbia haraka, maana kuna roho chafu. Lakini kaburi la Yesu ni tofauti. Ukifika pale unatamani ulale. Mimi nikakaa ndani ya kaburi la Yesu, nikaweka mikono yangu pale, nikasema mikono hii ikiweka mikono juu ya wahitaji, kwa imani wafunguliwe, kwa imani wainuliwe. Nikaondoka ndani ya kaburi la Yesu, moyo wangu umefurahi. Mwaka uliofuatia tena nikarudi Israel, nikaingia tena ndani ya kaburi la Yesu. Ninayoyahubiri sio nadharia, ni vitu ambavyo nimeviona, nimevigusa mimi mwenyewe. Naivuta imani yako kwa Yesu, maana usije ukamwabudu Mungu kwa kupapasa. Yesu akapanda mlimani kama hivi. Mwe mnaniangalia, mimi napenda kuhubiri kwa vitendo. Akafika mpaka hapa kwenye mlima wa Bethania, nami nikafika pale nikasimama, nikaiangalia Yerusalemu kwa chini. Yesu akainuka juu kwenda juu. Wakati anainuka, malaika akatokezwa akasimama mbele za watu, wakasema, jinsi unavyomwona huyu Ndivyo atakavyorudi. Wataalamu wanasema hivi, wakati Yesu anakuja duniani, wingu jeupe lilimsindikiza, na wakati anatoka duniani, wingu jeupe lilimpokea. Wanasema sio wingu kama haya, ni wingi wa malaika waliokuwa wameungana namna hii, wamebanana kiasi kama hiki. Kwa mbali unaona, kwa sababu walikuwa ni wengi, wote unaona ni weupe. Kwa hiyo walimleta Yesu ili atusaidie. Ndio maana akasema katika mji wa Daudi amezaliwa, na wakati anatoka duniani wingu jeupe likamchukua. Maana yake amemaliza kwa ushindi, malaika akampeleka juu, na ndivyo tunavyomsubiri Yesu atarudi. Natangaza, mnaposema tutavuna kwa kelele za furaha, duniani huwezi kuvuna kama tunavyotegemea. Ndiyo maana Biblia inasema mdhurumaji aendelee kudhurumu, mchawi aendelee kuroga, mzinzi aendelee kuzini, na mtakatifu aendelee kujitakasa, na wahubiri waendelee kuhubiri Injili. Sema amen. Mungu ameruhusu ya ambayo kama ni malaya usitembee namna hii peke yake, kama ni muhuni usitembee hivi, na kuruhusu jinyonge kabisa namna hii, watu wajue kwamba wewe ni malaya wa Goma. Biblia imeruhusu. Kama ni mlevi usionje peke yake, kunywa madebe ya pombe wakukuta huko kwenye mitaro, umeruhusiwa hivyo. Na jambazi, fanya unavyotaka. Hata mchawi usiroge kwa kujificha, nenda hata hapa uwanjani, roga hadharani, Biblia imekuruhusu. Lakini Biblia imeturuhusu tena na watakatifu wazidi kujitakasa. Kama unapenda Yesu, piga kelele, wazidi kujitakasa. Na wanamuziki wacheze kwa raha zao. Watu wanasema hivi, sema ehe. Bana mnaniboa bwana, sema ehe. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, maana dunia haiwezi kukupa raha, taarabu haiwezi kukupa raha. Anaweza kukupatia raha ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sema amen. Ndio maana mlokole, sema ehe, sema ehe. Nikiwaambia ehe, unasema ehe, sema ehe. Unapotembea tembea hivi, tembea tu. Wakifika mama Shanse, simama. Pengine anataka kukuuliza kwa mchungaji Banyene ni wapi. Akikwambia vipi mambo poa, vipi unaenda wapi? Njoo basi nataka uwe mpenzi wangu. Unamwambia koma kwa jina la Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Watakaosema amen ndivyo wanavyofanyaga hivi. Alafu namwambia I'm sorry, nawahi kwenye mazoezi kwenye kanisa, nawahi. Alafu unapoondoka usitembee kama unaenda kuuza mchicha, tembea kwa raha zako namna hii. Maana shetani ametutesa sana, sasa ni wakati wa kurudisha. Amen. Piga kelele. Haleluya. Ni wakati wa kurudisha. Kijana, tembea vizuri tu, tembea vizuri tu. Wasichana wakiwa kuangalia, unaangalia, unaambia mbarikiwe, naenda kwenye mazoezi. Alafu kijana, tembea tu, usitembee kama mwanamke. Kijana, Tanzania kuna wavulana wanatembeaga hivi, wanaotembeaga hivi ni wasichana. Tembea hata kama ufanye mazoezi, tembea namna hii. Na tunapotembea watu waseme Allah, kumbe kuwa ndani ya Yesu ni raha. Jamani, ni raha. Wanaoelewa waseme amene. Yes. Ndio. Utaniona mimi nimevaa, sio kila siku navaaga majinsi, navaa shati, t-shirt imeandikwa I belong to Jesus. Nimevaa na suruali yangu. Nikifika benki nasema Bwana Yesu asifiwe, hata kama ni Muislamu lazima. Naye anasema amen. Nikifika kwa viongozi wa serikali, Bwana Yesu asifiwe, amen. Nikiona endesha gari traffic akinisimamisha, nikifika pale na unasemaje? Bwana asifiwe, amen. Hata kama alikuwa anataka chochote anaacha pale pale. Biblia inasema sionei haya injili ya Yesu, maana injili ya Yesu ni uweza uletao